Sagala Bigwa, Bigwa, Bigwa.
Hiyo ya kwako unaitazama sina haja nayo, kwa sababu hata wewe mwenyewe umeikosea masharti. Ulitakiwa uvae upande wa kulia, umevaa kushoto. Kwa hiyo umeshaiua nguvu mwenyewe. Ila kamfikishie salamu hizi baba yako, mwambie mimi ndo nilompa ufundi huu, hawezi kunizidi maarifa. Makubaliano yetu ni yeye kumpa ufundi, mimi kunikabidhi mwanawe. Sio kirahisi kama hivyo. Unaweza kuondoka. Na wewe ongoza nyumbani huko.
Kiepe huyo. Unajua mimi nikikuona yeye, nakumbuka siku ile babangu. Tumeenda kwa mashtatiti. Alafu kageuza ukawa mdogo mdogo kama kisoda, ukachukuliwa, ukatoka kwenye mfuko wa shati. Mzee Chendo alikuja kukupima. Size kabisa.
Ngoja kwanza, ngoja wewe. Yaani wewe ndio kusema nini eh? Yaani vita ni yako, unanipeleka jeshini alafu unakimbia na mabomu. Jeshini na mabomu. Unanipeleka kwenye vita yako, msala ni wako, alafu unaniterekeza. Wewe unafikiri hapo mimi ningejinaswaje alafu unanikimbia kimbia ovyo? Eh? Kumaanisha nini?
Mimi niseme tu ndugu yangu, kwa hiyo nisamee. Mimi niliamini kabisa kuwa wewe una nguvu ya ziada. Na ndio maana tukatoka hapa tukaenda kwa mzee Chendo kupambana naye. Sasa huyo mwenye nguvu ya ziada mwenyewe akafanya shwi, kaka kadogo tu, akatumbukiza pwa. Haya, niambie mimi ambaye sina tena nguvu za ziada angenifanya nini mzee Chendo mimi zaidi ya kunifanya twi na akanikanyaga shi, singeonekana. Bora yako wewe ndugu yangu na kuona upola, yani unadunda na sijui. Haya, mimi nataka kujua, yani hamu yangu kubwa nataka kujua. Ulitokaje kwenye ule mfuko wa mzee Chendo babangu? Hey. Mzee Chendo fundi bwana.
Kaliona eti mimi labda mstaarabu. Ah! We mimi kule ligani kilingeni kwetu napiganaga na mizimu. Leo kuja tu kwa kenye mzee Chendo. Akale ni kipii kwangu. Ah! Mimi nilipofika pale nikawa nakacheki tu hivi kama mzee Chendo na kenye kananiangalia. Nikabidi jichuchumie nionekane mdogo. Eti na kenye kakaona kameniweza. Mimi kwanza nakajaribu pale. Kitika kanishika taratibu kama doido. Kanashika kwenye unywele. Babu mfukoni. Nilipofika Zamure. Ah! Pana muda kupoteza. Zunguka tayari huku mgongoni. Kaza ukatekenya. Kakatekenya. Dakika za mwisho kakakosa uvumilivu. Ngoja sasa, ngoja. Mbona kama uvumilivu unaanza kunishinda? Bado stories zinaendelea.
Aya.
Aturudi kwenye vibe tuchangamke. Umeona? Baada ya kunania ya kwanza ukatekenya mule, kakatekenya kakatekenya, kakaanza kupiga viduku vya zamani mchuchumio. Haku, eku, eku, nikatokeza chini ya suruali. Kiatu.
Kiboko.
Unajua break ilikuwa wapi?
Hey.
Vu, papa papu. Kutana mkubwa wangu hapa amefula, amekuja sasa kunisaidia vita ili tukakomeshe kama mzee Chendo. Ah, nikamwambia kepi amuia nishatoka.
Hey. Mkubwa wako yupo?
Dada mganga, naomba unisaidie. Dadangu kanikasirikia, hataki hata kuongea na mimi. Na sijui nani kamwambia hili swala. Anajua ukweli wote.
Naomba nisaidie, nataka kurudia na dadangu. Tuwe tunaongea kama zamani.
Unajua mchokozi, kuna muda unafanya vitu kama mtoto mdogo sana ambaye hajielewi. Umefanya vitu kwa kujiachia sana, ukiamini hausikiki wala huonekani. Kuna muda dada yako anakuwa ndani, anasikia unavyoongea. Unajiachia mara hapa mara kule, unaongea na simu. Sasa kama mimi nilikukuta tu siku ile pale ukiwa unaongea na simu, vipi kama yeye alikusikia? Nilikwambia uwe makini kwenye hilo. Lakini sawa, kwa sababu wewe unatambua kuwa umekosea, mimi nitamfuata dadako na nitaenda kuongea naye. Na nikimaliza kuongea naye nitakuja kukwambia uende ukaongee naye pia. Umenielewa?
Sawa. Alafu chengine dada mganga,
Kitu gani?
mimi kuna mwanaume nampenda, afu hata hanipendi. Nataka tuwe kama zamani, arudishe tena mapenzi kwangu. Naomba nisaidie dawa.
Sasa wewe unataka tuanze na lipi? Tuanze na hili la dada yako au tuanze na hilo la mwanaume ambaye wewe unampenda?
Basi sawa dada mganga, naomba ukaongee na dada, uniombe msamaha, mwambie mimi nilipitiwa tu, ni shetani.
Nyanyuka uende.
Sasa asante.
Tena sio kuwepo tu. Yuko hapo mnamuita nani huyu mwenyekiti, sijui mwenyekiti wa kijiji ndio yuko hapo mkubwa wangu.
Jamani, kwa kibuyu. Haya sawa. Na jambo jipya sasa hivi. Anayenisumbua kwenye akili yangu, anayeninyima amani kwenye hichi kijiji cha Bigwa ni Mkuza. Kwa kuwa mkubwa wako yupo, na kuomba Kiepe, mguu wako na wangu mpaka kwa mganga wako wewe mkubwa wako. Nataka aende akanifinyie yule Mkuza. Yaani simpendi yule baba. Ah, haki ya Mungu. Na vile alivyo mweusi kama kapigwa radi.
Ngoja kwanza. Hata kwani kitu gani hiyo Mkuza? Mkuza ni nini kwanza?
Kiepe babangu, usijichanganye. Huyo Mkuza ninakwambia hapa sio naye kitoto kajikamilisha. Hapa yeye wala hayayuki. Ila ukisubutu kuingia kwenye mkono wake, uwe na nguvu ya ziada ya kuyayuka.
Huyo Mkuza kwani ni mtu?
Huyo ni mwamba anayekwambia hapa na miraba 7, mtu mweusi kama kapigwa na radi. Nielewe mimi Kiepe.
Sasa hii dunia inaenda vice versa. Mtu anakuwa na jina kama dawa ya tumbo. Mkuza. Basi tuachane na hayo. Sasa kwa hiyo Mkuza amekuvuruga akili, amekuchanganya. Hakujua Kiepe amuia nipo. Haya, nielekeze nimfanye nini?
Sasa hapo hapo. Na ndio maana nikakwambia nataka unipeleke kwa bosi wako. Ili likitokea la kutokea, bosi wako ajue anatusaidia vipi kwenye hili. Sababu najua kabisa wewe umwezi wewe Mkuza.
Kanaona mimi kama vile mzembe. Wewe hapo unataka tu kaniaibishe kwa bosi wangu. Hivi unajua yule ananiamini sana yule. Wewe fanya hivi, nipeleke kwako kamkuza, nikakanyongolotole, nikakifanye kama kiberiti, nikafanye kipi, nikibadilishe kama kingedere ngedere, nikifunge hapo na kipiga kama kitenesi hivi. Umeona? Hata ukienda kule mimi, kubwa wangu ataona kumbe mimi nimeishiwa material.
Hey, Kiepe anaenda kuyatimba tena kwa mara nyingine. Sawa. Umesema unamweza Mkuza?
Sana.
Aya, kwa hiyo kazi kwa Mkuza utanifanyia shilingi ngapi?
Hapo hivi unatakiwa unipe
Shilingi ngapi?
10,000 10,000 3.
Wala nisikuongope babangu, mimi hiyo hela sina. Hali yangu ya mkunga, nikijikuna natoka unga. Katika hiyo 13,000 naomba unitolee 01.
Sasa hapo fanya issue moja, we hata nisijikanyage kanyage sana. We ongeza tena sifuri hapo nyingine, umeona? Alafu kwenye tatu upunguze.
Sasa kama hiyo 13,000 mimi ni shida, hiyo nyingine nikiongeza 300,000 naipata wapi? Sina. Na hiyo natoa moja, zinabaki sifuri ngapi? 3 tu. Naomba unisaidie kwa hilo babangu.
Hapo sio mbaya, maana sometimes nikikataa sana nakuwa kama vile sina fadhila. Maana unanipikiaga na kaugali.
Na si ugali tu, utapata vitu vingi. Si unajua mzee nilikuelewa toka siku ya kwanza nilipokuja pale.
Ngoja kwanza wewe, tuko kazini, kazi tena na mapenzi wapi na wapi? Tumalize kazi kazi.
Aya sawa.
Haya, huyo Mkuza anapatikana wapi?
Naomba unifuate mimi. Nyanyuka.
Twende.
Yeah, ya unapenda kukaa mbele kama tai. Yeah.
Bigwa, Bigwa.
Kiukweli mume wangu ulivyoondoka nimeteseka sana.
Nafahamu mke wangu. Maana hata pesa niliyokuachia ilikuwa ni ndogo sana. Na hata hivyo lakini nilipokuwa mjini nilikuwa nakupigia sana simu. Ulikuwa upatikani mke wangu.
Lakini si unafahamu kama huku mtandao unasumbua.
Ila yote kwa yote, kwa kuwa nimerudi salama mke wangu, mimi naona kila kitu kitakaa sawa. Wala hautoyumba wala hautotetereka kama hapo awali. Nimerudi mume wako.
Vipi lakini uko mjini mambo yalienda sawa?
Na hawa vipi?
Kipunje anatafuta balaa. Yule rafiki yake katoka mjini, kaja kumfuatilia huku mwanamke wake ambaye mzee Chendu kamuoa.
Mzee Chendu? Na huyo binti mimi namfahamu.
Utamfahamu tu mume wangu, usiwe na shaka.
Sasa mbona Kipunje anataka kutuletea balaa hapa nyumbani?
Tena balaa yenyewe balaa ni kubwa.
Hivi wanamaanisha mzee Chendu hawamfahamu? Eh? Sasa basi mimi sihitaji nimuone huyu rafiki yake Kipunje hapa nyumbani. Hivi mzee Chendu akishafahamu kama huyu kijana anatokea hapa kwetu, si wanataka kutuletea shida hapa nyumbani? Na mzee Chendu mimi namfahamu mzee Chendu, eh? Balaa lake sio dogo. Hivi Kipunje anatutafutia balaa sisi hapa jamani kweli?
Mimi nimeongea na Kipunje mpaka nimechoka. Nimeongea na Kipunje mpaka nimemvulia kofia. Mtoto haelewi, asikii. Nashukuru Mungu tu ulivyorudi mapema. Labda utaongea naye wewe atakuelewa.
Naomba uniachie mimi. Huyu kijana sihitaji nimuone hapa nyumbani. Na hata Kipunje kama atazingua, wote mimi nawatoa.
Yaani kipindi hiki awe taila, awe chizi, awe zezeta. Mimi sasa hivi family life.
Hey, mke wangu family life. Hapo tuko pamoja.
Wananikumbusha mbali kweli. Kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Bwana Kavungwa kuweza kuambatana mimi na wewe kwichu kwichu, bega kwa bega, ngazi kwa ngazi, mpaka kuja kumpata mjomba wangu. We bwana umejitahidi sana. Mimi kuna wakati nilikuwa namtafuta mpaka nikakata tamaa, lakini Bwana Kavungwa kaniambia, mjomba, nyanyuka, tuendelee kumtafuta mke wetu. Eti mke wetu, mke wake. Mpaka ukafikia tu unaingia kwenye tundu la sindano unasema mke wangu yuko ndani huko. Oh, ulifika mbali sana. Lakini Mungu si Asumani wala Mungu si Kavungwa. Mke wetu tumempata. Kwanza mbarikiwe na mapenzi yenu. Ona, wanajifanya wanapendana kama kumbi kumbi. Lakini pia mjomba vile vile, pole sana kwa mihangaiko. Pole sana kwa kunyanyaswa kijinsia. Watu wana roho mbaya mjomba. Mimi nikifikiria kiundani kwa jinsi ulivyonyanyaswa. Sasa hivi umeanza kukonda. Lakini kwa sababu Kavungwa kameshapata tunda lake, utaanza kunenepa.
Sawa mjomba, nimeshuruku kalikweli kumpata mchumba wangu. Memena, nakupenda sana mjomba. Naomba nikuulize kitu kimoja tu. Vipi kuhusu swala letu la shughuli lile? Ndo tumegailisha ama tutaendelea tena?
Shughuli mimi bado ipo akilini. Nakwambia hata tulivyokuwa tumepatana tu. Saizi hapa nataka niende pale kwa wale watu wa ngoma. Kuna bwana mmoja anaitwa Ngogo, ana kikundi chake cha ngoma. Hicho Lazima kiweze kutumbuiza siku hiyo. Unafikiri lini? Mimi nimepanga hata kesho tu tufanye mambo haya. Lakini si ngoma peke yake. Nimefanya mchakato tupate matarumbeta kutoka nani? Yala tokea Ibiki huko matarumbeta. Ili swala mniachie mimi. Mjomba Kavungwa. Ili swala niachie mimi, swala la shughuli niachie mimi. Mimi mwenyewe nitalivalia kibwebwe. Hata kama sina hela, lakini niko na ndugu zangu watanisaidia kwenye moja na mbili. Swala la nini? La chakula, kamati ya chakula wapo. Wapo wakina Kimende, wapo wakina Kola. Wote hawa watashughulika kwenye shughuli yenu. Yaani mambo ya aswa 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 aswa.
Lakini mjomba pamoja na mume wangu mtarajiwa, kiukweli mimi nawashukuruni sana. Yaani sijui niseme nini, lakini mmeonyesha juhudi za kunitafuta. Yaani furaha nilionao sasa hivi kuwa karibu na mume wangu mtarajiwa, sijui hata nielezeje. Mume wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mjomba wangu sasa hivi na wewe pia unaanza kunemlila, naona tu unaenda sehemu salama. Mjomba Kavungwa, mtunze mwanamke huyu. Unamuona alivyo hivi, ana hata doa sehemu. Mimi sijawahi kunyaka mkono wangu kumpiga mjomba, japo kuwa mimi ni mama. Sijawahi kumpiga. Sasa mjomba, ukisema amenikela kidogo tu uchukue sio nini sosololo mkate nalo, mimi sitakuelewa. Kwa hiyo muende huko mkatunzane. Na hapa wenye mmejifanya mmebalance color. Hapo mwingine anapunguza kidogo, mwingine ameongeza. Hapo mtoto akirudi huko anaenda anakuwa Black Panther. Alafu upande wa pili huko anakuwa White Maria. Kwa hiyo mkichanganya hapa mnaweza kupata punda milia. Mimi nafurahi kweli.
Labuda nikwambie kitu kilichokawa kimoja tu. Bwana Mkuza mimi nitamuonesha mimi ni nani, kwa sababu amenisumbua sana. Pia amemfanyia dada yangu kitendo ambacho ni cha ajabu sana. Nakwambia labda Mungu asiwepo. Kama Mungu akiwepo, na ninajua Mungu ni wa kwetu sote mjomba. Huyu mwanamke mimi nimejitoa kwa kila kitu kwa sababu yake, alafu anajikuta yeye mwamba. Na kuna muda amenisalilisha sana mjomba, nikaonekana sina akili. Mjomba, nimekwambia ukweli ili ukae unajua kabisa, na sitaki lawama na mtu yoyote yule.
Mjomba, mimi nimekuelewa ulivyozungumza kwa uchungu. Ni kweli huyu mtu ameweza kumfanyia hivyo mke wako, lakini kwenye upande mwingine usizungumzie sana kwenye mabaya. Madam tumeshampata mke wako, haina haja ya kuendelea kuweka ubinafsi au chuki kwa mtu ambaye amemfanyia ubaya. Usilipe ubaya kwa ubaya mjomba. Wewe maadamu tumempata huyu akiwa mzima, basi vitu vyote vya nyuma tumtupie mtu mwingine, tumwachie Mungu. Usitake kwenda kumkomanga. Unaweza kwenda kule akakukamata yeye, akakupiga, akakuua. Huyu mke wako atabaki na nani? Ashkumsi matusi. Yule jamani mkatili kweli kweli, kucheka kwake mpaka siku kuu. Aya, amekukamata yule, amekufanyia kitendo kingine kibaya mjomba. Manake wewe unatoka kwenye wanaume unakwenda kwenye sehemu zingine, unaweza kupigwa hata picha, wanaweza kukuchukua kwenye video wakakurusha huko kwenye mitandao yao ya kijamii huko. Anaweza kuchukua hata Mange Kimambi. Si kwamba nazungumza hivi na kutisha, nakwambia hivi ili uachane na yule bwana. Kimsingi wewe ambatana na mke wako muendelee kupendana kama vile Jack na Rose kwenye bahari ya Titanic. Naomba nije kukubariki mjomba, cheka kidogo basi, tabasamu ili nijue kama wewe umeflash. Mjomba tabasamu tena. Sasa Haya yamekuisha mjomba.
Nimekuelewa mjomba.
Basi mimi ngoja niweze kupeta maji. Niwape baraka zenu. Muweze kwenda salama. Wajukuu zangu mwapokee hawa. Waende kwenda salama. Wapendane kama vile Jack na Rose kwenye bahari ya Titanic. Mungu wabariki. Amina.
Asante sana mjomba.
Gosi. Ndio umegoma kula eh? Shauri yako. Utakufa na njaa.
Kumbe Gosi ndo amemficha humu ndani.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha mose balepelanya. Nogintale na malangwano yo nogintale. Nogintale na malangwano yo nogintale. Obize wacha wafufuliwa bano bale chokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegaro chwa dondo chandolo balyo. Ileta sagala mbigwa bigwa bigwa. Yabizile gagala mbigwa bigwa bigwa.